Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Hadithi inaanza na mtu anayeitwa King ameketi peke yake kwenye kilabu chenye mwanga hafifu. Bila kujua kwake, watu kadhaa wanamwangalia kwa karibu kutoka nje. Wakati huo huo, mwanamke wa ajabu anaingia kimya kimya kukutana mwindaji wa fadhila ambaye huwa kwa pesa, sio mtu anayefuata watu. King anamwonyesha Anna picha ya familia na kumwomba atafute, lakini anakataa akisema anafanya mauaji tu, sio uchunguzi. Wakati wanazozana, King aona watu wenye silaha wakiingia kwenye kilabu. Walitumwa na mkuu wa uhalifu ambaye alikuwa amejulishwa kwamba afisa mzee alikuwa karibu kuwafichua. Bosi wao alikuwa ametoa amri iliyo wazi, waweni wote wawili, mfalme na mwanamke. Mfalme haraka anamwambia Anna kukimbia na kujificha kwenye choo. Katika mapigano makali, anawaangusha washambuliaji kadhaa peke yake. Anaona kwamba Anna pia amewaua wengine na kisha kutoweka. Lakini mfalme anapotoka nje ya kilabu, mdunguaji ambaye bado amefichwa ndani ya gari anapiga risasi. Mfalme amekufa. Asubuhi iliyofuata, Madina, mfanyakazi mwenza wa zamani wa King, anapata habari hiyo ya kusikitisha. Katika chumba cha kuhifadhia maiti, anautambulisha mwili wake na kupata kitu cha ajabu, ujumbe uliochongwa kwenye mkono wake: tafuta masibu. Kwa udadisi na mashaka, Madina anatembelea nyumba ya King. Kuta zimefunikwa na picha, ramani na madokezo, yote yakielekeza kwenye kesi ambayo alikuwa akichunguza kwa siri. Msururu wa mauaji, mtandao wenye nguvu wa chini chini na jina moja lililofichwa nyuma ya picha, Wolf the Accountant. Chris anaishi nje ya gridi ya taifa katika gari maalum lililojengwa, lililo na silaha, pikipiki na zana za uchunguzi. Madina anajaribu kuwasiliana naye kupitia kampuni aliyowahi kufanya kazi, lakini mwanamke aliye kwenye simu hiyo anakana kumjua mtu yeyote kwa jina hilo. Wakati huo huo, mtu mwingine anasikiliza mazungumzo yao, mdukuzi au wakala anayefuatilia simu ya kurudi nyumbani kwa mfalme na kugundua uhusiano wa mfalme na Madina. Kisha tunaona mpiga risasi aliyemua mfalme. Jina lake ni Tom. Anamtembelea mtu aliyejigeuza kuwa mchuuzi wa samaki, bosi halisi nyuma ya hayo yote. Burke anajishughulisha na biashara haramu ya binadamu kwa kutumia vitambulisho bandia na mianya ya kisheria. Mfalme alijua hili na ndiyo sababu alinyamazishwa. Burke sasa anaamuru Tom amtafute na kumuua Anna, mwanamke aliyetoroka usiku huo. Yeye ni hatari, Burke anaonya. Wakati mmoja aliwaua waume wangu wengi, anakuja kwa ajili yangu, muue kwanza. Burke pia anatoa agizo lingine, ondoa mtu wa pili ambaye alikutana na mfalme usiku huo. Baadaye Madina yuko kwenye maegesho ya ofisi yake. Mwanamume anatokea ghafla, ni Chris Wolf kama mhasibu mwenyewe. Anataka kujua kwa nini anamtafuta. Anampeleka hadi kwenye nyumba ya King, anamwonyesha ukuta uliojaa ushahidi na hatimaye anafichua ujumbe alioacha mfalme. Sasa Chris anajua ni zamu yake kumaliza alichoanzisha King. Madina anamwambia Chris, King alikuwa akichunguza kesi hii, lakini sielewi jinsi kila kitu kinahusiana, au hii inakuhusu nini? Baada ya kuzungumza, anaenda kulala. Anapoamka asubuhi iliyofuata, alishtuka. Chris alikuwa amefanya kazi usiku kucha. Anamwambia King alikuwa akijaribu kutafuta mwanamume anayeitwa Pablo ambaye aliishi karibu na mpaka wa Mexico pamoja na familia yake. Kwa njia fulani walitengana. Nilimtafuta mke wake kupitia uhamisho wa pesa katika akaunti zake za zamani. Ili kumpata Pablo, wanaamua kwanza kufuatilia mke wake kuanzia mahali pa mwisho alipofanya kazi, kiwanda. Wanakitembelea na kumhoji mwenye kiwanda. Anashtuka, ningejuai, mamia ya wanawake hufanya kazi hapa, sikumbuki kila jina. Chris hainunui. Kwa utulivu anasema, nimeangalia akaunti zako, mauzo yako yaliyoripotiwa ni ya juu sana. Hiyo inamaanisha kuwa unafuja pesa. Mmiliki wa kiwanda anashindwa kujizuia na kumshambulia Chris, lakini Chris anapigana ngumu. Moja baada ya mwingine, anawashusha chini wanaume wote ambao miliki anatuma kwake. Wakati umekwisha, miliki hatimaye hupasuka. Anasema mtu mwingine yuko nyuma ya biashara hiyo. Mimi ni mtu wa kati tu, anasihi. Chris anamruhusu aende, lakini uwindaji unaendelea. Baadaye Chris anampigia simu kake yake Broxton akiomba msaada. Ndugu yake anakubali na kutoka nje ya nyumba, akiacha tukio la umwagaji damu. Yeye si mtu wa kufanya fujo. Chris hukutana naye na kushiriki hadithi kamili. Baada ya kusikia kila kitu, ndugu huyo analeta wasichana watu wachanga ambao huenda wanajua jambo fulani. Anampa kila mmoja wao baadhi ya fedha na kuwauliza, je, unamjua Marco?
Wasichana wawili wanaonekana kuogopa, lakini wanakubali kwamba wanaweza kuzungumza kwa bei. Wakati huo huo, nje, Madina anakagua picha za mauaji ya King akiwa na mpenzi wake. Bado hawawezi kutambua mpiga risasiji. Wakati huo huo, anapata ripoti kutoka ofisini kwake. Chris alikuwa akimtafuta. Pia alikuwa akimtafuta King akiwa na picha ya familia mkononi. Tunaona kwamba baba ya Pablo aliuawa na alimwajiri King kutafuta familia yake iliyopotea. Zaidi ya hayo, kuna sasisho lingine la kushtua. Kijiji cha Pablo kilihusika katika ulanguzi wa binadamu. Wakati wa uvamizi wa polisi, wasafirishaji waliwaua mateka wote kutia ndani Pablo. Rudi kwa Chris. Msichana waliyemhoji anampigia simu Mark kukutana naye, lakini ni mtego. Anapofika tu, Chris anamvizia akampiga chini na kumweka kwenye shina la gari la Madina ili polisi wamshughulikie. Sasa Chris anahitaji akili zaidi. Kwa hivyo anamgeukia mdukuzi anayeaminika, mtu anayefundisha ujuzi wa kompyuta kwa watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia anajua jinsi ya kupasua kuta za kidijitali wazi kabisa. Kesi ni kubwa kuliko mtu yeyote anavyofikiria. Sio tu kuhusu Pablo au mfalme tena, ni kuhusu kufichua mtandao wa ulanguzi wa binadamu ambao umekuwa ukijificha mahali pa watu we, na Chris anakaribia. Mdukuzi anayemsaidia Chris anafichua mtu yeyote anaweza kufuatiliwa ikiwa unajua jinsi ya kudukua vya kutosha. Lakini Madina hajashawishika. Ikiwa mtu mkali kama King hakuweza kufichua hili, nina shaka timu yako inaweza, anasema. Mdukuzi huchukua hilo kama changamoto. Sasa wanaelekeza mawazo yao kwa Anna, mwanamke wa ajabu ambaye alikutana na mfalme usiku aliokufa. Wanaamini King lazima awe ameshiriki naye maelezo muhimu ya kesi. Ili kumpata, wanachimba picha za CCTV za mitaani kutoka usiku huo. Lakini Anna alikuwa mwerevu, aliweka uso wake chini, akijua eneo hilo lilikuwa chini ya uangalizi. Timu imechanganyikiwa. Lakini basi mdukuzi huona picha iliyowekwa mtandaoni. Mwanamke alikuwa amejipiga picha kwenye barabara hiyo usiku huo huo. Nyuma yake, kwa muda mfupi tu, uso wa Anna unanaswa. Mdukuzi humfuata mwanamke, anadukua simu yake na kutoa picha yenye mkazo kamili. Huyo hapo. Akisoma zaidi mienendo ya Anna, mdukuzi anafichua muundo. Popote Anna alionekana, mauaji yalifuata. Baridi, mahesabu, kimya. Lakini bado hawamjui jina lake halisi. Wakati huo huo, kaka wa Chris Broxton anakagua ukuta wa ushahidi wa King. Anatazama picha za matukio ya uhalifu na kusema, haya yote yanawa mtindo sawa, huyo ndiye. Madina amepigwa na butwaa. Unajuaje? Mimi pia ni muuaji, anajibu kwa ubaridi. Kwa mshtuko, Madina anaondoka. Hawezi kufanya kazi pamoja na mhalifu, haijalishi ni msaada gani. Anaelekea gerezani kumhoji Mark aliyekamatwa mapema. Ameketi na wakili wake. Madina anadai majibu. Niambie ni nani aliyekuuza wasichana hao, au nitahakikisha umeoza humu ndani. Anamwonyesha picha ya familia ya Pablo, anaitazama. Nilimnunua mwanamke huyo, mke wake, anakubali. Alitoroka. Mara ya mwisho nilisikia alikuwa katika hospitali iliyo karibu, alikuwa ameumizwa vibaya. Madina haipotezi muda, anaenda moja kwa moja hospitali. Daktari anathibitisha, mwanamke mmoja aliletwa, alikuwa amevamiwa. Katika kujitetea alipigwa sana, ubongo wake ulijeruhiwa na uso wake uliharibika. Tulifanya upasuaji wa kurekebisha. Alipoteza kumbukumbu mwanzoni, lakini jambo la ajabu likatokeni. Madina anauliza. Alipona haraka, nguvu zaidi kuliko hapo awali. Sio tu afya, lethal. Wakati anakagua faili ya Tina, Madina anaona jambo la kushtua. Tina ni Anna. Mwanamke yule yule King alikuwa amekutana naye. Baada ya kutoroka akawa mwindaji wa fadhila. Muuaji wake wa kwanza alikuwa mlinzi wa hospitali. Wakati huo huo, mdukuzi wa Chris anatazama kila wakati, huingilia mfumo wa hospitali na hupata maelezo haya yote pia. Kila faili, kila siri sasa iko mikononi mwao. Kwingineko, kake Chris anafichua kitu cha kutisha kutoka kwenye mtandao wa giza. Anna amepewa kandarasi kumua Madina. Chris anapokea taarifa za dharura. Anna ameajiriwa kumua Madina. Bila kupoteza sekunde, anakimbilia nyumbani kwake, lakini Anna tayari yupo akingoja kimya kimya gizani. Anaanzisha shambulio baya, lakini Madina sio tu mwathirika yeyote, amefunzwa. Anapigana vikali, aliweza kushikilia yake mwenyewe. Katika machafuko hayo, Anna anaona picha ukutani, ni picha ya familia yake. Kumbukumbu zinarudi. Mambo yake ya nyuma yanakuja kugonga akilini mwake, maumivu, kiwewe, anakumbuka yote. Kijiji chake cha amani kilivamia. Wanaume hao, akiwemo mume wake, waliua mbele ya familia zao. Wanawake waliuza kama mali kwa wasafirishaji wa binadamu. Alikuwa mmoja wao, na mtoto wake amechukuliwa.
Chris anafika na kumwona Anna akiwa ameshtuka. Anamwambia kwa upole, najua alipo mwanao, ninaweza kukupeleka kwake. Lakini Anna anatikisa kichwa. Nimeacha maisha hayo, anasema na kuondoka. Chris kisha anamkimbiza Madina hospitalini. Wakati huo huo, mpangaji halisi anapata habari kwamba Anna alishindwa na Madina angali hai. Hofu inampata. Anajua operesheni yake yote iko hatarini. Anaamuru timu yake ifue ushahidi wote, kuhamisha watoto wote na kuzima kila kitu kabla haijachelewa. Chris anajua Burke hatasita kuua kila mtu ili kulinda siri yake. Yeye na kaka yake wanajiandaa, watamkomesha Burke hata iweje. Mdukuzi wao huingia kwenye milisho ya uchunguzi na kugundua jambo la kuogofya, basi lililojaa watoto kuelekea mpaka wa Mexico. Ishara zote zinaelekeza kwa Burke. Mbaya zaidi, karibu na njia hiyo, Burke anachimbwa shimo kubwa linalokusudiwa kuwazika watoto wakiwa hai. Chris anakimbia kukatiza. Anapokaribia eneo hilo, anawafyatulia risasi walinzi wa kituo cha ukaguzi na kulipua njia yake. Wakati huo unageuka kuwa vita vya kawaida. Wanaume wa Burke walirudi nyuma bila kuchoka na kuwalazimisha Chris na Broxton, kaka yake, kuliacha gari. Kupitia moshi huo wanaona Tom, mshambuliaji hatari wa Burke, akiwalazimisha watoto kuingia kwenye basi. Ili kufikia watoto, lazima kwanza wapigane kupitia mawimbi ya walinzi. Ghafla guruneti linarushwa, inalipuka karibu, lakini wanaishi kimiujiza. Chris anamgeukia kaka yake Broxton, nenda baada ya basi hilo, nitashughulikia mengine. Kaka yake anapoondoka, Chris anasonga mbele kama jeshi la mtu mmoja, akiwatoa walinzi kushoto na kulia. Lakini basi, mmoja wao anampiga kaka ya Chris. Akivuja damu na kucheka, ndugu huyo anasema, atakuwa hapa sekunde yoyote, na yuko sahihi. Chris anatokea, anamalizia mlinzi na kumuua kaka yake. Wakati huo huo, mdunguaji wa Burke anaendesha basi lililojaa watoto moja kwa moja kuelekea eneo la mazishi. Like Chris anakuja. Na wakati huu, basi lilipokuwa likienda kasi kuelekea mahali pa kuzikia, Tom, mdunguaji wa Burke, aliamuru watoto hao waliokuwa na hofu wapande kwenye shimo kubwa. Lakini baada ya muda, Chris na Kayafya bunduki zikiwaka. Risasi ziliruka walipokuwa wakipigana na walinzi wa Burke na kila kitu walichokuwa nacho. Tom aligundua kuwa wakati wake ulikuwa umekwisha. Ili kujilinda, alimshika mtoto wa Pablo akimshika bunduki. Chris aliganda kwa muda. Maisha ya mtoto yalipachikwa na uzi. Kimya kimya, Chris aliingia ndani ya basi, bunduki yake ikimlenga Tom. Mvutano huo haukuvumilika. Ili kutuliza mishipa yake, Chris alikariri shairi kwa upole. Kisha bila kupepesa macho alifyatua risasi. Risasi ilimpiga Tom, mdunguaji alikuwa amekufa. Tom akiwa ameondoka, Chris na Broxton waliwaokoa watoto wote. Jinamizi lilikuwa limekwisha kwa sasa. Wakati huo huo, akiwa amerudi kwenye nyumba yake salama, alipokea simu kutoka kwa mdukuzi wa Chris. Alimwambia ukweli kamili, mtu nyuma ya mateso yake, maumivu yake, makovu yake alikuwa Burke. Ni yeye ambaye aliharibu kijiji chake, akauza wanawake, akaua waume, akaendelea kuwasafirisha watoto, akiwemo mwanawe mwenyewe ambaye alikuwa ameokolewa tu na Chris. Ukweli ulimpiga Anna kama umeme. Yeye snapped. Alivamia kwenye jumba la kifahari la Burke akiwa na kisu mkononi, akiwa na hasira machoni pake. Alipomwona Burke aliogopa na kujaribu kutoroka, lakini Anna hakumruhusu aende wakati huu, na alipomfikia tu, skrini imepunguzwa hadi nyeusi. Wiki kadhaa baadaye tunaona Madina ikirudi kwa vitendo. Alikuwa amefunga mali zote haramu za Burke na kufichua mtandao wake mkubwa wa biashara haramu ya binadamu. Kwa usaidizi wa Chris na Broxton, madazeni ya wahalifu walikamatwa. Ufalme wa Burke ulikuwa ukisambaratika. Madina alipiga simu tena shirika lile lile, lile ambalo kwa mara ya kwanza alijaribu kumtafuta Chris. Nataka tu kumshukuru, alisema. Lakini mwanamke upande ule mwingine alirudia mstari ule ule. Hakuna anayefanya kazi hapa kwa majina hayo. Madina akatabasamu. Alijua. Mahali fulani mdukuzi wa Chris alikuwa akisikiliza. Kwa hakika, alikuwa amewachukua watoto wote waliokolewa katika taasisi yake, akiwapa makao, chakula na maisha mapya mbali na hatari. Katika onyesho la mwisho, tunaona Chris na kaka yake hatimaye wakiwa na amani, wakitoka katika safari ya utulivu pamoja. Hakuna maneno, hakuna vurugu, barabara mbele tu. Dhoruba ilikwisha, misheni imekamilika, na Masibu alitoweka kwenye kivuli kwa mara nyingine tena.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.